Tanzania Bara ambayo iko katika duru yake ya lala salama ama lala kwa mkono wa buriani imeendelea leo kwa mechi ya kiporo ambayo Simba walikuwa wanakamilisha mechi zao nne za kiporo, na leo hii walikuwa wageni wa KMC, mechi ambayo imeshuhudia mnyama Simba akitakata na ushindi mzuri tu wa mabao 2-1 pale katika dimba la KMC, na miongoni mwa mabao ambayo wameshinda Simba ni hili bao la Mukwala, lakini KMC ndio walikuwa wa kwanza kuandika bao.
Nafikiri kwanza kabisa niwapongeze wachezaji wangu kwa namna the way walivyocheza.
Oscar Paul amempa kazi ya kuifanya na ameifanya ipasavyo. Amewekewa Rashid Mohamed Shambo. Hakuna tofauti na kile ambacho alikifanya Jafari Salum Kibaya Mei 2 katika uwanja huu wa KMC Complex dhidi ya Simba. Angalia alivyofanya Rashid Mohamed Chambo upande ule ule. Goli la kutangulia unapata KMC, na si goli tu, ni goli moja maridadi mno. Joshua Mutale amempunguza Kenny Ali na kuacha mali kwake Jefa. Mutale tena, Mutale, give and go. Oh yes! Steven Desse Mukwala anasema it was just a matter of time. Kimesimama kibegi cha magoli. Hii give and go ni ya international level.
Yeah, very difficult. Like we said, we could see it in the warm-up. The players were a little bit slow to the ball, a little bit one step behind second balls and stuff like that. So, and that's the way we started the game, and conceding a goal early made it difficult for us. But this is what we need also to face adversity, like we did the Mashujaa game, conceding early. And then to come back, keep calm, keep the structure, keep going. And to be fair, should have been 2, 3, 1 ahead by halftime. But okay, the boys stuck to the plan, got the job done in the end. Alhamdulillah, no injuries and 3 points. It's about competition. A lot of players have performed well. A lot of players have just cruised through these 4 matches. And of course, we have to analyze Berkane now and see what is the best solution for us in our preparation, in our approach to be able to play there and get a result. We will analyze, we will start analyzing now, first analysis of this game, see what we did well, where we can improve, and then focus on Berkane. We'll watch the matches now as from tonight onwards, and then we'll analyze and see what's our best approach away from home.
Nafikiri kwanza kabisa niwapongeze wachezaji wangu kwa namna the way walivyocheza. Tumetrain nao kwa siku 5 tu na performance walioonyesha especially first half it was amazing kwangu, na imani tukiendelea kutrain zaidi tutapata kitu bora zaidi. So tumecheza na Simba, timu ambayo experienced players, wana technical bench nzuri. Of course tulifahamu namna wanavyokuja kucheza. That's why tuka apply kucheza mid block zaidi, na wakizidi kusogea upande wetu tucheze low block, tujaribu kuwa hard kwenye hizo counter attacks. Nafikiri dakika ya 8 au ya 10 tulifanikiwa kupata goli kwa namna hiyo, na tulipata pia, pengine tungekuwa makini zaidi tungeweza kupata magoli mengine kwa nafasi ambayo tulitengeneza kwenye hizo counter attacks. So nafikiri tu niseme niwapongeze wachezaji, of course haikuwa rahisi, wamejitahidi kadri ambavyo wameweza na plani ilienda vizuri kwa asilimia fulani, lakini niwapongeze pia Simba, wameweza kutumia hizo nafasi ambazo makosa madogo madogo tuliyowatengeneza na kuweza kupata ushindi. The boys always wako wana spirit, always wana deliver. Ni kocha kuondoka, kocha mwingine kuja, ni maisha tu ya mpira, sio? Nafikiri consistency iko pale pale, na kama nilivyosema nizidi kuwapongeza kwa ambacho mmekifanya leo.
Naam, huyo ni kocha wa KMC, kocha Adam Bwana akizungumza mara baada ya dakika 90 za mchezo huu ambao wamepoteza mbele ya mnyama Simba. Lakini awali ulimsikiliza kocha Fadlu Davids, kocha wa Simba Sports baada ya dakika 90 za mchezo huo. Mnyama amekamilisha mahesabu yake ya kiporo, na habari njema ni kwamba hajadondosha alama hata moja. Amekusanya alama zote 12 kiasi cha kupunguza pengo la alama baina yake na kinara wa ligi hiyo ambaye ni bingwa mtetezi Young Africans, ambaye sasa anasalia kubakia juu ya msimamo kwa tofauti ya alama moja tu dhidi ya Simba.
69-70.
Yes.
Yeah, of course. Simba wameonyesha kwamba msimu huu kweli wanauhitaji ubingwa kwa sababu kwenye hii michezo minne ambayo ilikuwa ni ya kiporo, ukiangalia interval ya muda ambayo ilikuwa inakuwepo kutoka mchezo mmoja kwenda mchezo mwingine, kusema ukweli ulikuwa unaona kwamba ni ratiba ambayo inawabana sana Simba, kwa hiyo huenda unaweza ukadondosha alama yote, lakini kwa namna ambavyo wamecheza, wameonyesha ni timu ambayo kwa kiasi kikubwa wako na kikosi kipana, lakini wanauhitaji ubingwa kweli kweli. Na ukijaribu kuangalia kwenye mchezo wa leo, kwa kiasi kikubwa Simba walikuwa kuna muda unaona kabisa kwamba wana reserve energy kwa ajili ya mchezo wa fainali ambao utachezwa siku kama 6 tu zijazo kutoka leo kule nchini Morocco. Na ukijaribu kuangalia kutoka kwenye kipindi cha kwanza, Simba walidominate moments nyingi sana za mchezo. Kwanza ni kwenye namna ambavyo walifanikiwa kuwavutia sana KMC kwenye eneo lao, alafu wao wakapata nafasi nyingi sana za kuweza kuchezea kwenye ule uwanja. Na moja kati ya kitu ambacho mara nyingi sana Fadlu Davids nimekuwa nikimsifu ni kwenye namna ambavyo ana react kwenye moments mbalimbali zinapotokea kiwanjani. Kwa mfano, timu yake ikiwa inajenga shambulizi kutoka nyuma na wale wachezaji wanne ambao mara nyingi anapenda kuanza nao, alafu wapinzani wakawa wana push kwenye eneo la juu kwa maana ya kufanya high line na wachezaji wanne, namna ambavyo timu yake huwa ina react kuongeza mchezaji mwingine kama spearman kwa ajili ya kufanya hilo zoezi la kubuild kutoka nyuma liwe rahisi, kimekuwa ni kitu ambacho kinanivutia sana. Leo ilikuwa ni KMC mara nyingi walikuwa wanacheza kwenye mid block au low block, kitu ambacho mara nyingi kwa kinatengeneza kwa Simba uafadhali kidogo wa kuanza mipira kutoka nyuma. Ilikuwa easy, wanakuwa wana idadi kubwa sana wachezaji kwenye eneo la kwanza, lakini kwenye eneo la pili pia ulikuwa unamuona mtu kama Joshua Mutale, lakini pia Jean Charles wao Kibu Dennis sometimes alikuwa wana drop kuja kuchukua mipira hapo, wakiifanya timu ikamilishe phase ya pili kwa maana ya kuendeleza shambulizi sasa kutoka kwenye build up hapo. Lakini kwenye namna ambavyo timu ilikuwa inashambulia pia ilikuwa inashambulia vizuri sana, na ukijaribu kuangalia KMC kwa namna ambavyo walikuwa wanacheza ilikuwa ni rahisi kwa Simba, pengine unaweza kusema kutoka nyuma mpaka kwenye lango la KMC. Kwa nini? Kwa sababu kuna muda namba ya watu ambao walikuwa wana press kwenda kwenye sehemu ambayo Simba walikuwa na mpira kwenye eneo la beki hapo, ama kwenye wale wachezaji wanne ambao mara nyingi ndio wanaunda shambulizi la Simba, wachezaji walikuwa wanakuwa wachache, alafu then nyuma hapo kunakuwa kuna spaces ambazo Simba walikuwa wanaweza kuzitumia kwa ajili ya kuweza kuadhibu KMC, kitu ambacho kilifanya mara nyingi Simba walikuwa wakiwa na mpira, pasi nzuri, movement nzuri, positioning nzuri ya wachezaji kiwanjani, nafasi nzuri ambayo inatengenezwa na kufinish kuzuri, kungeweza kuifanya Simba wakapata mabao mengi zaidi kwenye mchezo wa leo, kitu ambacho of course wamekifanya kwenye wakati mwingi sana wa mchezo. Ulikuwa unaona namna ambavyo Joshua Mutale, Kibu Dennis pamoja na Awa pamoja na of course Steven Desse Mukwala, namna ambavyo walikuwa na rotate kwenye eneo la ushambuliaji, kitu ambacho walikuwa wanakifanya mara nyingi. Na kwa mchezo wa leo nadhani Simba hawajabadilisha gia yoyote kwenye namna ambavyo walikuwa wanacheza, ingawa kuna baadhi ya wachezaji walikuwa ni wengine. Kwa mfano kwenye eneo la midfield hapo, of course Okejepha ameanza tena leo, lakini kwenye namna ambavyo timu ilikuwa inacheza the same kwenye michezo mingi sana ya NBC Premier League. Lakini kwa KMC namna ambavyo wamecheza, kuna namna fulani ambavyo wameperform vizuri. Hata mwalimu wao hapo amezungumza kwamba kuna muda walijaribu kutumia hizo counter attacks na wamefanikiwa kufunga lile bao kwenye counter attacks, lakini kuna muda walijaribu pia kutengeneza nafasi ambazo zilikuwa ni kwenye mashambulizi ya kujibu, lakini mwisho wa siku walishindwa kuweza kucapitalize na kuwafunga Simba. Na nadhani hata wakati mchezo kabla hujachezwa, moja kati ya eneo ambalo nadhani kwao nilikuwa naliona ilianza kawa ni nzuri zaidi kulitumia ilikuwa ni kwenye mashambulizi yao ya kujibu, lakini bad enough ni kwamba wameweza kutumia nafasi yao hiyo moja tu. Kwa Simba ukijaribu kuangalia, wameruhusu bao lingine leo ambalo linakuwa ni bao la 11 kwenye msimu huu. Moja kati ya changamoto kubwa sana kwa mlinda mlango wao Musa Kamara ni kwenye namna ambavyo anaweza kadiri na mipira ambayo inapigwa nje ya 18. Of course bao ambalo amelifunga Chambo ni goli zuri sana, utamsifu yeye kwenye namna ambavyo amepiga, lakini kusema ukweli idadi ya mabao ambayo Musa Kamara amefungwa nje ya 18 inatisha. Ukianza kwenye mchezo ambao wacheza dhidi ya Coastal Union Simba, mabao mawili yote ambayo yalifungwa na Ernest Malonga I think, lakini pia kuna yule mchezaji wao jezi namba 10 yule pia kuna bao lilifunga ambalo lienda kukamilisha idadi ya mabao mawili ambayo kwa siku ile Simba walifungwa Mabao yote yalifanyaje? Yalitoka nje ya 18. Na hilo bao ambao nakwambia Coastal Union walilifunga siku ile, alifunga jezi namba 10 ambaye sasa hivi hapa nakutajia bwana Mkule. Alifunga Abdalla Hassan, ilitoka nje ya 18. Lakini pia mchezo ambao alicheza dhidi ya Kagera, Cleophas Mkandala pia alifunga bao kutoka nje ya 18 na alifunga Pimpin Kamara. Mashujaa pia Jafari Kibaya juzi tu hapo ametoka kufunga nje ya 18, lakini leo tena Idrisa Chamba amefunga bao nje ya 18.
Alifanya hivyo.
Kwa hiyo yanakuwa ni mabao matano kati ya 11 ambayo Simba wamefungwa, Kamara akiwa kwenye milingoti mitatu kutoka nje ya 18 ndo wamefungwa. Kwa hiyo inakaribia kuwa nusu ya mabao ambayo Simba wamefungwa kutoka nje ya 18 Kamara akiwa pale.
Tafsiri yake ni nini?
Unajua walinda milango wanatofautiana. Kuna baadhi ambao kwenye 1v1 ndani ya box hapa kuwafunga ni ngumu sana. Lakini ukipiga kutoka nje ya 18, ukipiga kutoka mbali unaweza ukamweza. Kitu cha kwanza huwa kinakuwa ni time
Magoli hayo, kuna mtu alikuwa anaitwa Fabian Barthez. Alikuwa anafungwa magoli ya ajabu ajabu sana.
ya aina hiyo. Sasa sometimes huwa inakuwa ni timing, kwa maana ya kwamba mlinda mlango anashindwa kuwa na timing nzuri ya kuweza kucheza mipira ambayo inapigwa kutoka mbali. Kwa mfano goli ambalo alifungwa Kamara na Ernest Malonga, ilikuwa ni timing mbovu ya yeye kutoka, sawa?
Yeah.
Alafu Ernest Malonga akawa ameliona goli kwamba liko peke yake, Malonga akafunga. Kwa pale utazungumzia timing. Lakini pia positioning unaweza kuzungumzia hapo, kwa sababu alikuwa hayupo kwenye eneo la goalkeeping hapo, Malonga akafunga hilo goli. Lakini kitu cha pili huwa kinakuwa ni uoni hafifu wa mlinda mlango. Sometimes kuna baadhi ya walinda milango ambao wana changamoto ya uoni, na kuna kipindi De Gea aliwahi kuwa na hiyo changamoto, David De Gea wa Man United, na alifanyiwa matibabu, wakajua kwamba bana, wewe uoni wako hauko vizuri sana, unaona, lakini uoni wako hauko.
Wana changamoto hizo. Yeah, nakumbuka. Yeah. Unahisi Pimpin Kamara anaweza akawa na changamoto hiyo?
Kati ya hivyo vitu mimi I don't know.
Au basi tu ni moja kati ya udhaifu wa Pimpin Kamara kwa wale ambao wamemstad na wakajaribu kufanya walivyovifanya na hatimaye imekuwa hivi.
Kwa mfano leo Idrisa, yule Chambo yule wa KMC alikuwa kila akipata mpira anajaribu kupiga golini.
Yeah.
Wachezaji wengi sana wa KMC walikuwa akipata mpira hata nje ya 18 wanapiga.
Wanapiga moja kwa moja.
Tayari walikuwa wameshajua kwamba kuna udhaifu wa Kamara kucheza mipira ambayo inatoka mbali. Mimi kusema kweli, kwenye hizo sababu ambazo nimezitaja mara nyingi zinapelekea walinda milango wanafungwa magoli mengi ya aina hiyo, ni sababu ambazo siwezi kuzinasibisha moja kwa moja na Kamara kwamba ni ipi ambayo inasababisha, kwa sababu amefunga magoli ya aina nyingi. Mengine yupo tu kabisa, position yake ni nzuri, yupo kwenye mstari kabisa pale au mbele kidogo, shuti inapigwa anashindwa kuweza kukamata mpira. Mengine anakuwa ametoka anafungwa, sio kama unaelewa. Mengine inatoka tu nje ya 18 anaugusa kabisa mpira unaenda kwenye nyavu. Mengine ni ya chini chini.
Yeah.
Kwa mfano Cleophas Mkandala kwenye ushindi wa Simba mabao 5-2 dhidi ya Kagera alipiga shuti la chini chini kabisa ambalo lilienda kwenye wavu easy kabisa.
Yeah. Likaingia golini.
Kwa hiyo hizo ni sababu tatu ambazo mimi nimezitaja, lakini I don't know ni nini ambacho kinamsibu. Sometimes huwa ni coincidence tu inatokea, mlinda mlango anaruhusu mabao ambayo yanafanana, lakini inakuwa sio kwa sababu ya udhaifu wake. Na kuna muda Kamara huwa anacheza mipira ya hivyo.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo nadhani ni changamoto ambayo eneo la department ya goalkeeping kwa maana ya kocha wa walinda milango wa Simba anapaswa kuangalia namna gani ambavyo anaweza akadili nalo, kwa sababu it's too much. Mabao 11, mabao matano umefungwa nje ya 18. Sijui kama unanielewa.
Yeah, ndio.
Kwa hiyo ni changamoto kwa.
Okay. Mnyama anashinda mechi zake zote za kiporo. Tafsiri yake mnyama ni mkali sana ama wapinzani wake wamekuwa na makosa mengi na imekuwa nafasi kwa mnyama kuadhibu.
Ya Simba kwenye hizi mechi nne ambazo zilikuwa ni za kiporo amecheza vizuri sana. Na mimi nimekuwa nikizungumza hiki kitu nadhani kwa siku ya tatu kama sio ya nne sasa hivi kwenye kipindi kwamba Simba msimu huu wamepatia sana kwenye sajili zao ambazo wamezifanya.
Yep.
Yaani wachezaji wengi ambao wameingia kwenye dirisha kubwa la usajili na dirisha dogo, wengi wameenda kuclick moja kwa moja. Dirisha dogo nadhani walimuongeza Elie Mpanzu ambaye unaona nini ambacho anakifanya. Ameongeza impact ya moja kwa moja kwenye ile timu. Lakini kwenye dirisha kubwa asilimia zaidi ya 95 ya wachezaji ambao walisajiliwa na Simba sajili zao zimefaulu. Utazungumzia kwenye eneo la backline pale, Valentin Nouma Unaona kile kitu ambacho anakifanya muda ambao Zimbwe anakuwa hayupo.
Yeah.
Kwenye eneo la mabeki wa kati Abdulrazak Hamza superb kweli kweli ambacho anakifanya, utulivu wa hali ya juu, amekuja kulituliza kabisa lile eneo. Kwenye eneo la midfield hapo Augustine Okejepha, unaona kile kitu ambacho anakifanya anapopata nafasi. Amecheza vizuri sana hizi mechi ambazo amepata nafasi. Lakini unamzungumzia mtu kama Yusuf Kagoma ambaye kila mtu anajua impact ambayo ameleta pale. First team player sasa hivi, utulivu mkubwa sana, anafanya zile foul ambazo zinakuwa ni za kiufundi ambazo timu inaenda kushambulia. Kwa mfano leo kuna muda amefanya foul nzuri sana ya kiufundi kwa Redemptus Musa, kama na kumbukumbu nzuri, baada ya kuingia Kagoma. Timu pia wakati na mpira hapotezi sana mipira, kitu ambacho kinafanya Simba inakuwa ina bima nzuri sana kwenye eneo la katikati ya kiwanja. Kwenye eneo la ushambuliaji hapo utamzungumzia mtu kama Jean Charles Ahoua, magoli 15 assist 7 kwenye ligi. Unaona ni mchezaji wa aina gani huyu ambaye wamemuingiza. Unaona kabisa impact yake. Lakini pia Ateba pamoja na Mukwala. Mukwala leo amefunga goli lake la 11. Ateba nadhani magoli kama 9 au 10 nadhani atakuwa anafika hapo, nadhani tunaweza tukaangalia hapo. Pia lakini Ladack Chasambi unaweza ukamuona. Elie Mpanzu nimemtaja tayari kwenye eneo la ushambuliaji hapo. Kwa hiyo asilimia zaidi ya 95 ya sajili ambazo wamezifanya Simba zimefanikiwa. Ni kwa nini nimekuambia kuhusu sajili? Fadlu kwenye hizi mechi 4 alikuwa anahitaji kufanya rotation ambazo kwa kiasi kikubwa zilikuwa zinalenga kuwalinda wachezaji wake kuelekea kwenye mchezo ambao utakuwa ni muhimu kweli kweli kwa taifa pamoja na kwa Simba dhidi ya RS Berkane, mchezo wa kwanza wa fainali ya kombe la shirikisho. Anawalinda kutokana na kwamba anahitaji nishati ambayo wawe nayo kwenye huo mchezo iwe ni kubwa, kwa sababu ni mchezo ambao mahitaji yake yatakuwa ni makubwa zaidi kuliko mchezo dhidi ya KMC. Lakini pia anawalinda kwenye nini? Kwenye majeraha, kwa sababu sometimes mchezaji anaweza kukosa mchezo kama huo kwa majeraha kwa ajili ya mechi ambayo dhidi ya KMC ambayo pengine akicheza mchezaji yeyote yule, timu pengine ingeweza kufanyaje kupata ushindi. Kwa hiyo Fadlu kwa sababu alikuwa anahitaji nishati pamoja na upatikanaji wa wachezaji wake kwenye mchezo wa fainali, alikuwa anahitaji kikosi chake cha wachezaji wote ambao walisajiliwa na Simba kwenye madirisha yote ya usajili ya mawili yaliyopita wamsaidie kwenye hizo rotations ambazo atakuwa anazifanya, kuweka mchezaji na kutoa mchezaji, na watoe kitu karibia kile kile ambacho mchezaji ambaye wa first team anaweza akafanya akakitoa. Kwa hiyo imemsaidia sasa hivi kutokana na grupu la wachezaji ambalo yuko nalo.
Yupo.
Kwa hiyo kwangu mimi I think Simba walianza kufanikiwa kwenye dirisha la usajili.
Okay. Tofauti ya alama moja sasa dhidi ya Young Africans inakupa picha gani katika mbio za ubingwa msimu huu?
Mbio za bingwa zimekuwa ni ngumu kuliko misimu pengine minne mpaka mitatu iliyopita. Unajua sasa hivi zimebaki mechi kama 4 au 3. Young Africans nadhani msimu uliopita alitangaza ubingwa mechi zikiwa zimebaki kama 3 hivi. Maana kama sasa hivi Yanga ngwa tayari ashatangaza ubingwa. Msimu tena ule uliopita kama nina kumbukumbu nzuri pia ilikuwa hivi hivi. Tena I think msimu juzi Yanga alitangaza ubingwa akiwa na mechi nyingi tu mkononi.
Mkononi.
Sio kama unanielewa.
Yeah.
Hii inakupa taswira kwamba Simba kuna namna fulani ambavyo wamesogea kwa kiasi kikubwa sana kwenye kuleta ushindani, kwa sababu yeye ndio mshindani ambaye ni wa karibu kabisa na Young Africans.
Kumchallenge Young Africans.
Kwa hiyo kama gap linakuwa hivi, manake Simba kwa namna moja ama nyingine wame improve kwa kiasi kikubwa sana kwenye kikosi chao, na mpaka sasa hivi unajua ni 50 kwa 50, kwa sababu of course inaweza ikawa of course ni 60 kwa 40, kwa sababu Yanga na alama moja mbele ya Simba. Lakini kitu ambacho kinaweza kikaenda kutenganisha hizi mbio za ubingwa ni mchezo ambao mpaka sasa hivi upo kwenye changamoto wa Simba na Yanga. Lakini kwenye hizi mechi ambazo zimebaki, mimi naamini Young Africans kupata ushindi kwenye michezo yake ambayo imebaki. Ukiangalia fixture ya mechi ambazo amebakiwa nazo sio ngumu kiasi hicho, na mara nyingi huwa anawapasua
Tuangalie wamebakisha na nani na nani.
Yanga.
Kwa mfano kama Simba Sports tukiwatazama wao Simba hautopata tabu sana.
Nadhani
Simba wamebakisha na Singida, sawa eh?
Simba amebakia na yeah.
Wamebakisha na Ken Gold, halafu wamebakisha na Kagera Sugar.
Sijui kama unanielewa.
Sioni kama kuna mechi ya mnyama kudondosha alama moja hata kwa bahati mbaya.
Angalau yani mechi ambayo kidogo kwa mnyama inaweza ikampalia kidogo.
Singida.
Yani unaweza kusema Singida wanaweza wakajaribu kuhakikisha labda wanaharibu shughuli za mnyama.
Ni Singida. Ndio. Lakini
Lakini labda unaweza kuzungumzia na mechi ya Yanga ambayo kama itakuwepo inaweza ikawa ya.
na mechi yes ya Yanga kama itakuwepo. Kwa Young Africans wao mechi ambazo zipo mbele ni dhidi ya Namungo, Tanzania Prisons pamoja na Dodoma Jiji FC. Na ukijaribu kuangalia mechi ambayo kidogo inaweza ikawa na imekuwa na desturi si mechi nyepesi kwa Yanga Ni dhidi ya Tanzania Prisons.
Ambao msimu huu wako hoi sana.
Msimu huu wako hoi kwa sababu ukienda katika msimamo wa ligi wana hali mbaya, wako nafasi ya 3 kutoka mkiani.
Kusema ukweli Mkule, sio tu kwenye msimamo, mpaka kwenye fixture hizi timu zote.